Nakumbuka bodi ya ligi ilikuja na sababu kubwa mbili. Mosi ilikuwa ni suala la uvunjifu wa amani, lakini pili ilikuwa ni viashiria vya rushwa. Wakati watu wanasikilizia nani hasa alihusika katika vitendo vya rushwa na ni nani hasa alihusika katika uvunjifu wa amani, bodi ya ligi imekuja na ratiba mpya ya mchezo wa kipolo kati ya Young Africans dhidi ya Simba Sports Club. Nimeona Young Africans wamesimama kwenye msimamo wao, hatuchezi, msimamo ambao wao wanaamini uko sahihi kabisa. Nimeona Simba Sports Club wao kwa nafasi yao wamesimama kwenye msimamo wao kwamba pira litapigwa kama kawa, na wamegeuza kibao sasa mchongo saini kwamba Young Africans inaonekana inaiogopa Simba Sports Club na ndio sababu kubwa ya kuugomea huo mchezo. Lakini mimi naielewa sana Young Africans. Kinachofanyika na Young Africans ni kuona kwa namna gani wanakomesha vitendo vibovu ambavyo vinafanyika na baadhi ya viongozi ambao wana mamlaka katika huu upande wa soka. Hiki kinachofanyika na Young Africans inawezekana kikaondoka na vichwa vya watu wengi sana, lakini kikawa ni moja kati ya fundisho kubwa na watu kuja kuheshimu sheria ambazo zimewekwa katika mpira. Nimekutana na mashabiki wa Simba Sports Club mtaani kwangu. Hao jamaa wakasema, da, Young Africans vipi bwana, siwalete tu timu tukipiga hiyo tarehe 15. Nikasema da, jamani jamani jamani, hawa si ndio ambao walishindwa kuleta timu tarehe 8? Kwa nini wao walishindwa kuleta timu tarehe 8? Nikasema da, noma kabisa. Na hiki kinachofanyika na Young Africans wanaweza watu wakachukulia kwa miimuko yao tofauti, lakini ni kitu ambacho kina maslahi makubwa kinoma noma katika soka yetu. Tunashuhudia viongozi ambao wanaendesha hili soka wamekuwa na maamuzi mengi ambayo hayapo ndani ya sheria wala kanuni, na zaidi amekuwa ni moja kati ya chanzo kikubwa cha kuweza kuharibu soka letu. Hata huu mchezo ambao Simba Sports Club anakutana na KMC, mchezo ambao ilibidi upigwe Tabora na hatua za mwisho umerudishwa jijini Dar es Salaam. Ingekuwa ni mchezo ambao Simba anakutana na Young Africans ama na Azam FC, ingekuwa story ni mingi sana. Kwa nini uwanja umebadilishwa na vitu kaa hizo? Lakini kutokana tu anacheza na KMC na ni uwanja ambao kwake una haueni, imekuwa ni kitu cha kawaida kabisa. Vitu vingi vinafanyika katika soka, na unajua kuna time mimi nafikiriaga kabisa, hivi ni kweli ligi yetu namba 4 sijui 5 kwa ubora Afrika? Mimi naitwa Blenga na hizi ni info za Blenga. Leo nimeonja kidogo kukupa tori za sports. Sijui nimeua au vipi?